Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi cha Command Your Day. Ni asubuhi tena. Nataka niseme na wewe neno la Mungu, we ambaye ni mtoto wa Mungu. Bwana apewe sifa. Ili Mungu akutetee katika biashara, katika kazi unayoifanya, katika maisha yako, lazima utii neno la Mungu, ushike kanuni na taratibu za Biblia. Unapokuwa mtoto wa Mungu, unatakiwa uishi kama Mungu, ufanye kazi, ufanye biashara ambayo Mungu inampendeza. Ujue hapa duniani unasafiri. Ili misiba yote unayoiona ambayo unahudhuria ni kwamba wale wamemaliza muda, na kuna siku na wewe utamaliza muda. Kwa hiyo lazima uhakikishe unaishi kwa kufuatana na neno la Mungu. Neno la Mungu ni chakula cha roho. Ili biashara yako iinuke, lazima reference yako iwe ni Biblia. Biblia inasema mtu hatoishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Na ukisoma Zaburi ya 119 anasema ulituma neno lake kuja kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Asubuhi ya leo, kabla hujaenda katika kazi yako, nataka niseme na wewe, jiadabishe, ishi kufuatana na miiko. We kama unafanya kazi ya mikono, usidhulumu watu, usikope mikopo ambayo hauwezi kulipa. Usiende kutafuta kuwa na maisha ya juu, utaacha Mungu, utaingia katika mambo ya dunia na baadaye utakufa kifo kibaya. Kama Mungu amekupa nguvu ya kufanya kazi, fanya kazi kwa uaminifu. Uaminifu peke yake ndio utakuwezesha wewe kuwa na sifa ya kuitwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu adanganyi. Anania na Safira walikufa kwa sababu ya uongo, na kuombea roho ya uongo ikuachie. Mtoto wa Mungu halalilali ovyo. Wakati mwingine zinaa imeharibu maisha ya mfanyabiashara, ya mfanyakazi. Upo ofisini unatembea na bosi, upo kwenye biashara unatembea na wafanyakazi wako, unalalalala. Mungu akusaidie hiyo roho inayotesa maisha yako ikuachie. Hiyo roho ilisababisha Samson akapoteza mamlaka. Hizo dhambi zinakuharibia uchumi, na kuombea uchumi wako uinuke katika jina la Yesu. Mtoto wa Mungu hali kila mahali. Asubuhi ya leo unapotoka kwenda kazini, kama una nguvu ya kutengeneza chakula, tengeneza chakula, kula. Lakini zaidi sana, kabla ya kwenda kazini, natamani ule chakula cha kiroho. Uwe na utamaduni wa kusoma neno la Mungu, si tu maombi. Maombi yanapatana na neno la Mungu. Asubuhi ya leo ninapotamkia asubuhi yako leo, nataka nikukumbushe kuwa ni msomaji wa neno. Neno la Mungu linatakasa, neno la Mungu linabariki. Ndani ya neno la Mungu kuna kila kitu. Yoshua 1:8 akasema, kitabu hiki cha Torati kisitoke katika kinywa chako. Unaposoma neno la Mungu unauisha mtu wako wa ndani. Asubuhi ya leo nitaka kusema na wewe, sura ya mtu sio nje, ni ndani. Ili ufanikiwe kiuchumi, kibiashara, hata hapo unapofanya kazi, ni lazima uhakikishe we ni msomaji wa neno, we ni mtu ambaye unasamehe, we ni mtu ambaye haushiriki katika dhambi za uzinzi wa sherati, wewe ni mtu ambaye hauli kila mahali, haushirikiani na kila mtu. Kama unataka mafanikio makubwa, chagua watu wa kushirikiana nao, hasa wale wenye hofu ya Mungu. Asubuhi ya leo nitaka kusema na wewe, unapoamka kutamkia asubuhi yako, omba neema ya kusoma neno la Mungu, ya kupenda kitabu hiki kitakatifu, kitabadilisha maisha yako na utakuwa sio mtu wa kawaida. Ninaomba na wewe ambaye unasema wewe ni mtoto wa Mungu, hili neema ya Mungu ikufunike. Ile nguvu aliyotembea nayo Samson ya kuweza kumshinda Delila ije juu yako. Ile nguvu ya Yesu iliyomfufua Lazaro akatoka kaburini ije katika maisha yako, uweze kupata kibali katika biashara yako, katika ofisi yako. Mungu akupe neema ya kuongezwa cheo.
Takatifu Mungu, na kushukuru kwa muujiza wa mtu huyu ambaye ni mtoto wa Mungu. Asubuhi ya leo natamka neema ya Mungu kuishi kwa kufuata kanuni na taratibu za kiroho. Katika jina la Yesu ninakemea kila roho ya uharibifu, toka, hauna nafasi, na kutamkia ushindi katika kazi ya mikono yako. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.